Of kukaa kwenye media kubwa kama hii and talk about 3 years long time ago story, because actually I'm not looking for anything out of that.
Sidhani kama una nakusudia umuembarrass mwanamke yoyote, but then again,
Because you don't know the story then, you don't know the truth. What if the truth inamembarrass mtu mwingine?
oh, truth itamtia
What if? That's my question. What if?
Okay, tuhame huko.
Yes, thank you so much.
When was the last time umezungumza na Kajala?
Bado tupo kule kule.
Ah, nothing negative. Sasa ukisema tumezungumza juzi, tumeongea vizuri, there's nothing negative.
Well, we don't talk. I'm gonna be honest with you. Na mara ya mwisho nafikiri ilikuwa it's almost a year. Kwa sababu umeshakuwa kwenye mahusiano mengine mengine na mengine tena.
Okay.
Haya kuwork kwa hiyo. Maybe you gotta ask me like what the last time umezungumza na ex wako. Unataka kumjua? Nikwambie ex wangu wa mwisho.
Yeah.
Anyways, Mina, to make the story short.
Yeah, nataka kujua yote.
Mara ya mwisho mimi na bidada tulizungumza, sikumbuki kama tulizungumza, but I just remember her last message. Yani kwamba ile tu ameniambia kwamba like hata ikitokea tuko pamoja, like, but you're a real man, you did a lot, understand, I do appreciate you've been together, you've been there as a man, you have tried a lot. So yeah, it is what it is. That was the last conversation.
Nice.
Kwanza hapa hatujawahi kuzungumza na hatujawahi kuonana, ingawa kumeibuka vitu vingi, kwa sababu mi myself nili appreciate hiyo, nikaona kwamba it is what it is, na ndio maana niendelea tu kutimiza ile nia yangu ya kuwa mwanaume.
Positive.
I didn't bother kwenda popote, nikaanza kuzungumza, umeona, kwa sababu ile point ya kusema kwamba hata kutokuwa pamoja, ikitokea kutokuwa pamoja tena, because last time we unanifanya nizungumze huko tena. Last time we give up like each other and we were kwamba okay, this is not so, you better go to your place. Acha mimi nijiangalie, inawezekana I'm the wrong one, kwa sababu unaweza ukajiona unapatia, kumbe unakosea. So that was last time. So tulipeana time kwamba okay, take your time. I have to think twice about it. So yeah, lakini vitu vikawa ni vingi, nikazungumza zungumza, but mimi ni appreciate tu hiyo ya kusema tu kwamba yo, you did a lot. Tuko of kukaa kwenye media kubwa kama hii and talk about 3 years long time ago story, because actually I'm not looking for anything out of that.
Sidhani kama una nakusudia umuembarrass mwanamke yoyote, but then again,
Because you don't know the story then, you don't know the truth. What if the truth inamembarrass mtu mwingine?
oh, truth itamtia
What if? That's my question. What if?
Okay, tuhame huko.
Yes, thank you so much.
When was the last time umezungumza na Kajala?
Bado tupo kule kule.
Ah, nothing negative. Sasa ukisema tumezungumza juzi, tumeongea vizuri, there's nothing negative.
Well, we don't talk. I'm gonna be honest with you. Na mara ya mwisho nafikiri ilikuwa it's almost a year. Kwa sababu umeshakuwa kwenye mahusiano mengine mengine na mengine tena.
Okay.
Haya kuwork kwa hiyo. Maybe you gotta ask me like what the last time umezungumza na ex wako. Unataka kumjua? Nikwambie ex wangu wa mwisho.
Yeah.
Anyways, Mina,
Yeah, nataka kujua yote.
to make the story short. Mara ya mwisho mimi na bidada tulizungumza, sikumbuki kama tulizungumza, but I just remember her last message. Yani kwamba ile tu ameniambia kwamba like hata ikitokea tuko pamoja, like, but you're a real man, you did a lot, understand, I do appreciate you've been together, you've been there as a man, you have tried a lot. So yeah, it is what it is. That was the last conversation.
Nice.
Kwanza hapa hatujawahi kuzungumza na hatujawahi kuonana, ingawa kumeibuka vitu vingi, kwa sababu mi myself nili appreciate hiyo, nikaona kwamba it is what it is, na ndio maana niendelea tu kutimiza ile nia yangu ya kuwa mwanaume.
Positive.
I didn't bother kwenda popote, nikaanza kuzungumza, umeona, kwa sababu ile point ya kusema kwamba hata kutokuwa pamoja, ikitokea kutokuwa pamoja tena, because last time we unanifanya nizungumze huko tena. Last time we give up like each other and we were kwamba okay, this is not so, you better go to your place. Acha mimi nijiangalie, inawezekana I'm the wrong one, kwa sababu unaweza ukajiona unapatia, kumbe unakosea. So that was last time. So tulipeana time kwamba okay, take your time. I have to think twice about it. So yeah, lakini vitu vikawa ni vingi, nikazungumza zungumza, but mimi ni appreciate tu hiyo ya kusema tu kwamba yo, you did a lot.
Tuko
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.